Watu takriban 14 wamepoteza maisha yao katika ajali za barabarani zilizofanyika chini ya masaa 24, watu saba wakiaga dunia katika barabara ya Kericho kuelekea Nakuru jana usiku na watu wengine saba wakiaga dunia asubuhi ya kuamkia leo katika ajali iliyotokea katika eneo la Ngata, kaunti ya Nakuru. Gari hili aina ya matatu iliyokuwa ikisafirisha abiria kutoka kaunti ya Nakuru kuelekea Kisii iligongana na trela ya kusafirisha mafuta eneo la Ngata katika barabara kuu ya Nakuru kuelekea Eldoret, watu saba wakiaga dunia papo hapo, kulingana na walioshuhudia ajali hiyo, wakisema ilihusisha magari matatu, trela, matatu ya abiria na lori iliyokuwa imekwama barabarani.
Moja ambalo watu wamepoteza maisha ni gari la kubeba abiria, ni private Toyota Hiace ambayo hatujathibitisha ilikuwa na watu wangapi, na kuna mtu mmoja tu ambaye tumepeleka hospitali PGH na huyo anaendelea na matibabu, tunamwombea nafuu ya haraka. Gari hili la kubeba abiria PSV matatu ilikuwa inaelekea upande wa Eldoret kutoka Nakuru na ilikuwa katika accelerating lane, na lori ambaye ilikuwa inatoka upande wa Eldoret kuelekea Nakuru nayo pia ikaingia kwa hiyo lane, ambapo tunashuku ilikuwa inataka kuovertake gari lingine mbele. Kwa hivyo ikakutana head on collision na hiyo gari ya abiria, ambapo hiyo gari ilikongwa vibaya sana ikarushwa kando ya barabara.
Watoto watatu wakiaga dunia katika ajali hiyo na pia ndugu wawili watoka nitoke wakiaga dunia katika ajali hiyo, mtu mmoja akinusurika na kupelekwa katika hospitali ya rufaa ya Nakuru kwa matibabu zaidi.
Marehemu ambaye ni dereva wa gari ambayo limepata ajali, ni kwamba tulikuwa tukisanya naye asubuhi watu, nilikuwa na gari ingine na yeye akiwa na hiyo. Makanga na dereva wameweza kufariki wote. Ni ndugu watoka nitoke, ni ndugu wa mama mmoja na baba mmoja.
So far hatujapata dereva wa trailer na dereva wa lori na hatujui hali yao ilivyo.
Na katika ajali nyingine eneo la Kericho iliyotokea jana usiku eneo la duka moja katika barabara ya Kericho kuelekea Nakuru, watu saba waliaga dunia baada ya gari aina ya Probox waliokuwa wakisafiria kugongana ana kwa ana na trela.
Came and found bodies lying all over. It's just a very bad accident. From what I've been told by people, it's that the Probox, which was carrying almost seven people, did what? It's like it was trying to overturn. So what happened, I think it went head on with the trailer, losing control, and it killed almost seven people.
Kakuja, they had head-on collision. And then the Probox was being cut into two. And then the bodies were being strewn all over. Sijawahi kuona accident kama hii. It is really devastating.
Haya yanajiri wakati ambapo waziri wa uchukuzi na miundo msingi Kipchumba Murkomen akisema kuwa ajali za barabarani hazipasi kulaumiwa kwa hatamu yake akiwa afisini, nao madereva wakitakiwa kuwa waangalifu zaidi. Dennis Mwendwa, Undugu TV.